Maana leo unaona mgombea urais ndugu Tundu Lissu anafika tu hajaomba kura, anasema mimi nitahakikisha watu wote wanaandamana, nchi inachafuka nikishindwa kura. Sasa unagundua kabisa kwamba hawa watu hawana nia njema na hili taifa. Sasa watu wa namna hii ni lazima tuwakatae. Hakuna kitu cha muhimu kwenye taifa kama amani. Lazima tuihubiri amani. Tukishaivuruga hii nchi, nawaambia hivi kina mama mtabaki wajane, watoto watabaki yatima, watakosa wazazi. Nchi zote zilizowahi kuingia kwenye machafuko hazijawahi kutengamaa mpaka leo. Tusiruhusu hili kwa namna yoyote. Heshima ya CCM nitairudisha kwa gharama yoyote, na nimeahidi kifo cha Brian, wale wote waliohusika watakwenda ndani na watafungwa. Tunduma ni mji ambao umekuwa na amani. Tumekuja kutafuta maisha wote hapa, tumekuja hapa kuishi kwa amani. Hatutaruhusu watu wahuni kuongoza tena Tunduma, hatutaruhusu. Na kwa fundisho hilo, mwaka huu Tunduma madiwani kata zote tutashinda CCM. Msiniulize kwa sababu. Vivyo hivyo hapa na mimi sizungumzi kama mgombea ubunge, nazungumza kama mbunge wa jimbo la Tunduma. Na Rais Magufuli ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampa tena miaka 5 kwa kura za kishindo. Hawa watu wameshaishiwa sera. Mtu yoyote aliyeishiwa sera anatafuta kibali kwa nguvu. Unajua kutafuta kibali kwa nguvu? Yaani unapiga, unanyang'anya, unatisha. Yaani yote ile ni kutaka watu wakupende. Lakini kibali hakitafuti kwa nguvu. Wanachokifanya wenzetu wa CHADEMA ni kama ile kwenye maandiko hadithi ya Kaini na Abel. Wote walienda mbele ya Mwenyezi Mungu. Walipoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mwingine kila mmoja alipeleka sadaka yake. Abel alipeleka sadaka ya nyama, wale wazaliwa wa kwanza, kondoo walionona. Mwenzake akapeleka mazao kama, yani huku unasema yale yaliyoharibika kama pumba hivi na nini. Yale mazuri mazuri akaacha. Mungu akambariki Abel. Kaini akajisikia wivu. Baada ya kujisikia wivu, alipoona mwenzake amepata kibali kwa Mwenyezi Mungu, akaamua kumuua kwa sababu ya wivu. Sasa haya ndio wanaoyafanya CHADEMA sasa. Kwa sababu Rais Magufuli ametenda yaliyo mema, ana kibali kwa Watanzania. Na kibali cha Rais Magufuli kimekwenda kibali kile kwa wabunge, kwa madiwani. Kwa hawa watu wetu wanaona wanakwenda kushindwa udiwani, wanashindwa ubunge, wameamua kutuua kwa kulazimisha kibali cha kupenda. Tunapiga kura kubwa tatu: rais, mbunge na madiwani. Hata Wachadema wenyewe wanasema, wengi tu wanasema mheshimiwa tutakupigia, na wanatamani siku ya rais atakavyokuja wengi warudi CCM waonyeshe kwamba wako. Kwa hiyo tunao watu wengi.
Kura zote za ndio tarehe 28. Tumechoka kuongozwa na chama kile cha upinzani ambacho sisi tunaonyesha vile vidole vya uwizi vile. Mimi siwezi kuonyesha vidole vya uwizi vile. Ukitaka maendeleo utayapata CCM. Tuichague CCM yetu ili iweze kutuletea maendeleo. Tuna kiu, tuna hamu, tunahitaji sana. Wale wenzetu wametuchelewesha sana. Mheshimiwa David Silinde, mbunge wangu ambaye unasubiriwa kuapishwa tu. Unasubiriwa kuapishwa. Mzee, tunaomba barabara hizi kama alivyoongea, barabara za lami. Kuja huko barabara za lami mzee. Mheshimiwa Silinde, tunaomba pia na maji. Maji huko hatuna.
Oye! Nimalizie kwa kusema kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta mshikamano wa pamoja. Silinde siye ndiye aliyeshinda, kilichoshinda ni Chama cha Mapinduzi. Tunataka sisi sote kwa pamoja tukamatane ili Chama cha Mapinduzi kipate kushinda kwa kishindo. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Umoja wetu ndio maendeleo yetu. Kwa hiyo tumpeleke Mheshimiwa Silinde kwa kishindo ili tupate maendeleo yetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.